Hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine wajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wajafika kabisa. Tabasamu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu mtazamo, niishi kijasiri, ile habari ya kulialia kila siku nakataa. Kama mimi nilisainiwa mkataba nafuta. Yes.
Hello.
Okay. Maji yapo shingoni, bora ya Musa alishika fimbo, sina kitu mkononi, nahitaji huruma. Pole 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 pole, ndio wangu mwendo, pole pole, kuna giza kubwa mbele, Baba I don't know. Wengine wasafiri mbali wapewe dawa, ila mimi naamini kwako niko salama. Tena machozi hayakujali kulia kulia, na nikapisha nikapiga hodi nikafunguliwa. Sawa natembea natembea, ila nitafika, siko mwenyewe, niko na wewe. Sawa natembea natembea, ila nitafika, siko mwenyewe, niko na wewe. Yes.
Siko mwenyewe.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda siti wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, ah.
Godfrey Mteule ndo yupo ndani ya Central. Weka maneno
Ah, jamani.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Okay.
Ya mwisho, twende kazi.
Moja ya mwisho. Okay. Okay. Ninayo sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri. Hey, niziseme shuhuda zako Bwana wangu, jinsi we ulivyonisitiri. Oh, na kama ungeniacha mimi nisingeweza, ningeliangamia, angamia. Kwa neema yako nimeweza, maana umenisimamia, simamia. Ah, najitabiria mabaya yote hayana nafasi.
Kusudi lako, hata kama sioni dalili, nina imani nawe utafanya Yesu.
Yo.
Na mjumbe ambaye yupo nyumbani atazama Central Clouds TV popote ulipo hapo, piga makofi.
Kaka, Kaka, makofi umepiga, weka na mkono mfukoni kidogo. Mtunze, mtunze ndugu yangu.
Kumtunza Godfrey. Hapa tulipo tumeshamtunza vya kutosha. Yaani hilo wala halina shaka.
Maokoto kidogo.
Sio wengine tunatembea na cash.
We.
Lakini kwa namna ambavyo bwana Godfrey Mteule anavyotendea haki sauti, gita, namna ambavyo anaimba kwa kweli inaleta goosebumps kwa sauti ya Big Chawa, goosebumps lifestyle.
Sana.
Wow, hatari sana.
Hatari. Hey, hello.
All right. Hongera sana bana.
Uko fresh kabisa? Tumefurahi sana kuwa na wewe leo hapa.
Sema Godfrey akiimba anatoa sauti, lakini akiongea yuko down.
Akina akiongea
Ndio utoe sauti wana Central kusikie. Tuko vizuri kabisa.
Tuko poa?
Una enjoy? Karibu sana Central.
Asante.
Karibu sana Mwana Central. Ukisikia nimefanyaje?
Umefanyaje?
Oh my God.
Umewiwa au mkanasha?
Nimewiwa kupitiliza. Nimewiwa kupitiliza na sauti ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia nayo ndugu yetu hapa Bwana Mteule, na hakika yeye ni mteule na jina lake linasadifu mengi.
Oh yes.
Kipaji chake ni kikubwa sana, na siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Jumanne ametupa baraka na ametubarikia hapa Central na ameweza kufungua Central ya leo hapa Kitivoni.
Oh yes.
Asante sana kwa wewe ambao umeungana na sisi siku ya leo. Tunaamini tunao mengi sana ambayo tunapaswa kuyafahamu, lakini zaidi pia kuona kipaji hiki ambacho Mwenyezi Mungu amekileta kwetu pia, lakini amekiweka ndani ya ndugu yetu Bwana Mteule.
All right.
Mimi natamani sana kumuita Mteule kuliko jina lake la mwanzo.
Yeah, sound good.
Yes.
Godfrey ni aje kwa mara nyingine tena.
Niko poa kabisa.
Uko poa. Bana, mamia ya Watanzania ambao walikuwa wanakufuatilia kupitia Central Clouds hivi wanatamani kumfahamu Godfrey. Ni mzaliwa wa wapi? Ametokea wapi Godfrey? Dar es Salaam ni muda mrefu ama umekuja kuhakikisha kwamba kipaji chako watu wanakifahamu?
Okay, mimi naweza nikasema kwamba mimi kama mlivyoona kwenye interview zingine ni kama hivyo, nimetoka kule lakini
Wapi sasa? Huko ni kwingine. Tueleze wewe hapa.
Tuambie, na mtu anakutazama, tuambie.
okay, nimetoka Kigoma. Yes, nimetoka Kigoma na vile vile naweza nikasema sijaja kikazi, na kwa namna nyingine naweza nikasema nimekuja kikazi kwa sababu ilinikuta. Lakini naweza nikasema sijaja kikazi kwa sababu ya matatizo fulani. Kuna matatizo fulani yalitokea na ndio kwa maana ikanibidi mimi niweze kukimbia kwanza huko.
Yalitokea Kigoma, yalitokea wapi?
Yalitokea nyumbani kwenye Kigoma.
Okay.
Yes.
Yalikuwa ni matatizo ya namna gani nyumbani?
Matatizo yenyewe naweza nikasema kwamba unajua mambo kama haya ya kishirikina huwezi ukayaongelea serikalini, wala huwezi ukaenda kustaki ya kwamba mimi nafanyika hivi, kuna matatizo fulani. Unaona? Kwa mimi naweza nikawapa historia kidogo kutokana na hali iliyonikuta.
Ndio tupe sasa hiyo historia.
Mimi nilipofanyiwa ile interview ya kwanza nilikuwa tu niko vizuri. Kulikuwa kujatokea kitu chochote na nilikuwa ninaishi vizuri.
Hiyo interview ya kwanza, kwa sababu bahati mbaya nzuri kuna mwingine ambaye hajawahi kuona chochote, yani kana kwamba for the first time anamfahamu Godfrey.
Tunakuona leo.
Utueleze kabisa kwamba ilikuwaje.
Ilikuwaje?
Ukisema ile interview ya kwanza, yani kuna mwingine ndo ana kwanza leo hii anakuona.
Okay, naweza nikasema kwamba kuna interview ya kwanza walinifuataga nyumbani, wakaja wakanifanyia interview, na hiyo interview ni TV fulani hivi. Inaitwa Gapawa.
Okay.
Okay, sasa ilikujaga, yani nilikuwa nimetulia tu nyumbani, sina hili wala lile. Ikawa imefika pale wakawa wameniambia bwana tunataka tufanye kitu. Mimi kawa sio mbaya, acha tufanye. Sasa tulivyofanyaga hivyo, but ile interview ikapenya, watu wakaona. Sijui nikaitwa huku, nikaitwa Kigoma, nikaenda miradi yayo pale, nikaenda kufanya interview nyingine. Unaona? Sasa ilipofikia hapo Watu sio kawa wanaona, unajua mtu aliyekulemaza hawezi akapenda tena uendelee. Kuna namna fulani anaweza akataka sasa akumalize. Unaona? Sasa ilipofikia hapo, ndugu zangu, naweza nikasema kwamba nilivyofikia hatua ya kuonekana kidogo, watu wakaniona, wale watu hawakufurahi. Kwa ilikuwa inatokea siku inafikia hatua naweza nikaamka vizuri, but nitakavyoamka vizuri itakapofika mida ya saa 4 au saa 3 za asubuhi nakuwa nimepoteza fahamu.
Okay.
Nitakuwa nimepoteza fahamu hivyo, nitakaa mpaka tena mida ya saa 7 usiku ndo nakuwa naamka. Yaani kuna mahimeji fulani, mandoto mabaya mabaya, yani vitu vibaya vibaya vinanitokea tokea. Sasa unajua familia haiwezi kukubali mtoto wao apotee, ijapokuwa waliniweka ulemavu, wakaniweka upofu.
Godfrey, ulizaliwa wakati unazaliwa ulikuwa unaona?
Yeah, mimi nilikuwa naona vizuri.
Unaona. Ulipoteza uoni katika kipindi gani?
Mimi nilipoteza kuona kwangu nikiwa na miaka 9, miezi 9.
Ukiwa na miezi 9.
Yes.
Mama historia nyuma alishai kukueleza ulipoteza, ulikuwa kuna changamoto gani ama ilikuwaje?
Yeah, changamoto zipo nyingi tu, ijapokuwa siwezi nikaziongelea sana kivile, lakini changamoto zipo nyingi. Mimi nilianza kuumwa nikiwa na miezi 9. Cause nilizaliwa vizuri kama watu wengine wanavyonitazama, nilizaliwa vizuri kama wao. Lakini nilipotokea siku moja nikawa ninajisikia hali kama malaria tu. Hiyo story nilikuwa ninapewa na mama. Nikawa najisikia hali kama malaria, but nilipokuwa najisikia hali kama malaria hivyo, ikafikia hatua wazazi wakasema hapana, tumpeleke wapi? Hospitali. Walipokuwa wanajiandaa kunipeleka hospitali, sema huko tulikokuwa tunaishi hela zilikuwa ni ngumu sana kupatikana. Walikuwa wanatafuta hela, but walipopata kidogo wakasema tumpeleke wapi? Hospitali. Nilipopeleka hospitali ikaonekana ni malaria tu kawaida na magonjwa yanasumbua. Sasa tukakaa. Tulivyokaa hivyo macho na yenyewe yakaanza kuuma. Macho kuuma, macho kuuma, mwisho wa siku jicho la huku
upande wa kushoto
ya likawa limevimba. Na but lilivovimba hivyo, wazee wakapata hofu. Akasema hapana, mbona macho yanavimba? Kwa sababu ni malaria tu, kwa nini sasa malaria yavimbishe macho? Wakasema hapana, twende hospitali. Hospitali tulikoendaga hivyo hivyo tu, macho yako vizuri, sijui ni matatizo tu kidogo yametokea. Haya, tukakaa. Tulivyokaaga hivyo jicho lingine likapokea. Ili la kwanza lishavimba mpaka mwisho, ili lingine likapokea. Mwisho wa siku jicho la kwanza ili ambalo lilianzaga kuvimba likawa limepasuka. But jicho lilivyopasukaga, ili lingine na lenyewe likawa limefanya limepasuka. Yote mawili yakawa yanatoa maji. Yanatoa maji na damu. Sasa wazee wakasema hapana, hatuwezi tukakaa chini na kukaa kimya, twende kwanza hospitali tuangalie. Tulivyoendaga hospitali hivyo wakasema hapana, huyu mtoto inatakiwa afanyiwe operation na bado ni mdogo, hatuwezi kumfanyia operation, bado ni mdogo sana. Kwa akifikisha miaka 9 tumlete. Wazazi wakasema haina noma. Sasa pesa kupatikana ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ukipata pesa, yani niseme tu ni hivyo. No.
Changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yakaendelea ya wewe kutokuona tena, kwa sababu wazazi walikosa pesa ya kukurudisha hospitali.
Nyingi sana. Ya, walikosa pesa na tulivyopataga ofa, kuna mtu fulani hivi alikuwa anasemekana kwamba sijui yeye anatibu na akatupea ofa ya kusema njooni. Alikuwa ni Mchina kama sikosei. Akasema njooni, mimi nitafanya surgery kwa bure kabisa, sitaomba hela. Tulivyoendaga tukakuta na mwenyewe ameshaondoka.
Okay.
Tulivyofikaga pale tukapimwa tu kusikia, wakatuambia nyie mlichelewa kuja, miaka 9 ishapita na sasa hivi mishipa dogo ishalala. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya surgery nyingine kwa uwezo wetu, labda mumpeleke juu zaidi.
Okay. Aha.
Na ndio hivyo nilivyoanzaga kuishi hivyo mpaka sasa hivi.
Pole sana Godfrey, lakini Mwenyezi Mungu ana kila namna ambayo anapitisha mitihani kwa waja wake na kuna kila kitu ambacho anakiweka ndani ya waja wake, na ndio maana pengine huoni, lakini sauti yako imekufikisha kwa watu wengi ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wamekuwa wanakufuatilia, na ndio maana hata leo uko hapa. Tuambie kuhusu kipaji chako, kitu gani unafanya na kipaji chako, unatamani nini kukuza kipaji chako? Kwa sababu pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu kakupa hicho alichokupa, kakupa mtihani huo, lakini bado kakupa kipaji ambacho unaweza ukatumia sauti yako kufanya makubwa kwa ajili ya maisha yako.
Mimi naweza nikasema kwamba kitu cha kwanza Kitu cha kwanza mimi ambacho naweza nikataka kwanza ili kipaji changu kiendelee, natakiwa nikutane na mkubwa, yani nikutane na mtu mkubwa, yani nikutane na viongozi wa serikalini, kwa sababu naweza nikakaa hivi na mwisho wa siku nikashindwa kuendelea, kwa sababu natakiwa kulelewa, na kama natakiwa kulelewa na nisipofanya mbinu ya kusema kwamba nitafute mtu ambaye ni kiongozi wa serikali au mtu mkubwa ambaye anaweza akanilea, siwezi nikaendelea, kwa sababu kipaji changu kinahitaji kulelewa na mimi mwenyewe nilewe. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana mimi kujisukuma mimi mwenyewe.
Shule ulimaliza?
Shule mimi sikumaliza.
Hukumaliza. Okay.
Okay. Godfrey, najua umekuja na marafiki zako ambao wao watakuwa wanafahamu zaidi uwepo wako hapa Dar es Salaam, kukaa hapa, lakini tunatamani kuendelea kukupa nafasi ya wewe kuja kuonyesha uwezo wako, kipaji chako, na inshallah kama Central tutaendelea kufanya hivyo, JB yupo ataendelea kulisimamia pia hilo. Lakini kwa sasa kuna mtu anaweza kaa anatazama Central, anatamani kukusupport, anatamani kuunga mkono, anatamani kufanya juhudi au kuweka chochote kwenye kipaji chako. Unapatikanaje? Na namba yako ya simu ambayo inapatikana, ambayo unaruhusu watu kukutafuta?
Ya, mimi napatikana kwenye namba ya 07 52 76 84 51.
Rudia tena namba yako.
Napatikana kwa 07 52 76 84 51.
Okay. Ali, na leo ni siku ambayo tumeanza na Baraka na Godfrey, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vitafuata hapa Central na muda wetu nao unatupeleka speed sana.
Oh, yes.
Lakini tunamwomba JB tena at least before mwisho wa wiki hii au hata wiki ijayo atatupangia mwenyewe ratiba.
Yes.
Tatamani Godfrey arudi tena tuzungumze naye kwa urefu zaidi, lakini pia Watanzania waweze kuona talanta yake kwa undani.
Sure.
Tuzungumze pia na marafiki zake ambao wanaishi nao kwa hapa Dar es Salaam, tufahamu zaidi kuhusiana na yeye. Dunia inaweza kufunguka na dunia inafunguka, na hii ni sehemu ya kufungulia watu dunia kwa wanachotaka.
Kabisa.
Nasi tunatamani kwa safari pia kushiriki safari hii ya kumfungulia dunia Godfrey kufika kule ambako anatamani kufika. Godfrey, asante kwa kuja.
Na mimi nashukuru pia.
Haya, sawa. Ali, una plan ya kukaa kwenda kuishi Marekani?
Plan ya kwenda kuishi Marekani?
Nimeona leo Boss Sebastian.
Bana, hii plan wametuletea karibu sana. Na hii ilikuwa ni sauti ya watu wengi ama uwakilishi wa watu wengi mno ambao kimsingi walikuwa wanatamani lakini hawajui wanafanyaje. Yani kwa sababu mimi na washikaji zangu kama wanne hivi ambao mwanzoni walishawahi kufanya ujanja ujanja wa kutaka kuzamia, lakini hawajatoboa.
Okay. We.
Umeona, hawajatoboa. Sasa zinapokuja fursa ambazo zinawapa urahisi wa wao kama hizi za kwenda kukaa Marekani, kwa kweli itakuwa ni mseleleko. Tupe habari kuhusiana na hicho.
Sawa, kama una ndoto ya kuishi na kufanya kazi Marekani, ipo fursa ya kuifanikisha kwa kushiriki katika